Yanajulikana, lakini leo unapokuwa na imani, hizo vita vyote lazima utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vita vyote lazima utashinda. Hizo vita vyote lazima utapigana nazo. Hizo vita ambazo umekuwa ukiangalia unaanza kutetemeka. Hizo vita ambazo umekuwa ukiangalia unaanza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo vita ambazo umekuwa ukitazama unatetemeka, kwa sababu ni vita ambavyo vimekushinda, kwa sababu ni vita ambavyo hauwezi, lakini Mungu siku ya leo ako pamoja nawe. Mungu ako pamoja kupigania maisha yako. Mungu ako pamoja kutetea maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu atasimama kwa niaba yako. Haijalishi wamesimama, haijalishi wamejipanga, lakini siku ya leo Mungu ako pamoja nawe. Mungu ameahidi ya kwamba unapomkimbilia vita vyote, unapomwachia atakupigania vita vyote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hizo vita ambavyo umekuwa umepitia, changamoto ambazo umekuwa unapitia, hayo mateso ambayo umekuwa unapitia, kila wakati unalia, Bwana asifiwe. Kila wakati unajiuliza, kwani hizi vita vitakwisha lini? Kila wakati unajiuliza, kwani hizi vita ni vya lini? Lakini siku ya leo nimekuja kukupa jibu ya kwamba kuna Mungu ambaye anaposimama pamoja nawe, hizo vita vyote zinaisha kwa jina la Yesu Kristo. Unapoamini katika Yesu Kristo, unaposimama katika jina lake Yesu Kristo, unaposimama katika ushuhuda wa Roho Mtakatifu, hizo vita vyote unashinda kwa jina la Yesu Kristo. Hizo vita ambavyo umekuwa ukipigana, hizo uchawi ambao umekuwa unapigana nao, hiyo mateso ambayo umekuwa unapigana nayo, siku ya leo nakutangazia kwamba unaenda kuyashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kunaye Mungu ambaye anaenda kushindania siku ya leo. Kunaye jemedari wa vita ambaye ako na uwezo juu ya kila vita vyote. Tunaye Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote. Tunaye Mungu mwenye uwezo na ushindi wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Anajiita Simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye ni mwana simba wa Yuda. Biblia inasema kwamba simba anapopita hata katikati ya wanyama wakali hawezi ogopa. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko pamoja na Yesu, haijalishi vita gani unavyopitia, haijalishi vita gani unazopita ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko na Yesu, na Yesu naye ni Simba wa Yuda, utapita katikati yao bila uoga. Bwana asifiwe. Utapita ndani yao bila uoga, na hakuna kitu kitakachokugusa. Bwana asifiwe. Hakuna uchawi ambao utakaokugusa, kwa sababu uko na Mungu mwenye nguvu, kwa sababu uko na Mungu mwenye mamlaka, kwa sababu uko na Mungu mwenye ushindi. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko na Mungu mwenye mamlaka yote, kwa sababu uko na Mungu mwenye ukuu wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimewaambia kwamba kushinda vita kuna vitu lazima utakuwa nazo. Ni lazima utakuwa mtu wa imani. Bwana asifiwe. Ni lazima utakuwa mtu mwombezi. Ni lazima utakuwa mtu ambaye ni jasiri. Bwana asifiwe. Ni lazima utakuwa mtu mwenye uko na kibali katika maisha yako, mtu mwenye neema katika maisha yako, ndiposa ukashinde vita. Bwana asifiwe. Mtu mwenye uaminifu, mtu mwenye utakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda vita lazima uwe mtakatifu. Unapotembea katika utakatifu, ndiposa Mungu atakuja ndani mwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba